Asante sana mwandishi. Mimi kwa jina naitwa Engineer Rutiko Joel Mandobo na ni mratibu msaidizi wa miradi ya benki chini ya TARURA, na nipo hapa kama mshiriki, kama sehemu ya washiriki kwenye mafunzo, na niseme tu kwamba kimsingi mafunzo tangu tumeanza Jumatatu na kumekuwa na wataalamu wazuri ambao wameandaliwa kwa ajili ya kutufundisha, na ni mafunzo ambayo kwa kweli yana msaada mkubwa hasa kwenye miradi ya ujenzi kwenye barabara, kwa sababu tunafundishwa uzoefu mbalimbali kutoka kwenye mataifa mbalimbali na nyaraka mbalimbali za kimataifa ambazo zinatumika katika utekelezaji wa miradi ya miundombinu ya barabara. Kwa na aliyotufundisha ni mengi, ni mazuri, lakini nafikiri pia kuna umuhimu wa sisi pia kuona baadhi ya hizo nyaraka za kimataifa za utekelezaji wa miradi barabara, kuona namna gani sisi tunaweza tukaziunganisha kwenye nyaraka pia za kwetu, kwa sababu kama unavyojua tuna mamlaka ya ununuzi ambayo pia na nyaraka za kwake. Kwa hiyo maana kuna umuhimu pia kwa ngazi ya serikali kuona namna gani tunaweza kuziunganisha hizi nyaraka ili pia ule uzoefu ambao wanatumia wenzetu pia uweze kusaidia kwenye miradi yetu na hatimaye pia kuondoa changamoto ambazo tunakutana nazo katika utekelezaji wa mikataba. Na kwa maana hiyo mimi niseme tu kwamba sisi kama TARURA tuna miradi ambayo ya ufadhili na ambayo pia tunatumia hizo nyaraka za kimataifa hizo za FIDIC, lakini pia tuna miradi ambayo tunatumia kwa hela za kwetu za ndani ambayo inatumia nyaraka za kwetu za ndani chini ambayo inatengenezwa na PPRA. Sasa kuna faida tunaziona. Moja ni kwenda kuziboresha zile nyaraka ambazo kwa kutumia mamlaka husika za PPRA kuona namna gani wanaziboresha, tutapeleka mawazo huko pia. Lakini pia tunaona kwamba imetuongezea, kuna vitu ambavyo tulikuwa pia tunakutana na changamoto tunashindwa kutatua, lakini kwa uzoefu wa kutumia nyaraka za kimataifa tunaona sasa itakuwa rahisi kuepukana na migogoro ambayo mara nyingi inatokea kwenye utekelezaji wa mikataba. Hiyo itasaidia kupunguza gharama, kwa sababu pia mambo ya migogoro ni pia ni gharama kwa serikali. Wakati mwingine tumekuwa tuna serikali inashindwa kushinda hizo kesi na tunajikuta tunaingia kulipa gharama, lakini kwa kujua mafunzo itatusaidia kuboresha mikataba yetu na ili kupunguza kesi za migogoro ya kimikataba. Na pia inatanua pia wigo kwa wataalamu wetu, mimi mwenyewe na wenzangu na ambao na wengine ambao wataendelea kujifunza, inaongeza kwa kweli kutana na nafikiri mafunzo ni muhimu sana kuendelea, ikiwezekana hata sio mara kwa mara, lakini angalau kuwepo watu wengi wakijifunza itasaidia sana. Kikubwa nilichokiona, yes, sisi ni wahandisi tunafundishwa haya, lakini naona kuna muhimu pia wafanya maamuzi, sio kwa namna kuwafundisha kiutaalamu, lakini kuwaambia kwamba kuna huu uzoefu ambao unatakiwa waujue na namna ambavyo unafanyika, ili tunapo wataalamu wanapopeleka ushauri kwa ajili ya kufanya maamuzi kuwe na maelewano ya pamoja. Yaani sio kama wahandisi wanakuwa na, kama vile kuna kitu ambacho wanacho, lakini wataalamu viongozi wetu wanaosimamia kama vile wanacho. Kwa kikuwa pia na namna ya kuweka kama awareness fulani hivi kwa viongozi kwamba jamani, kuna practice za namna hii kwenye miradi hii itasaidia sana kufanya maamuzi. Kwa mfano, miradi mingi tunatumia njia moja tu kwenye utekelezaji, ya kwamba lazima uwe na mbunifu, alafu ndo uwe pia na mkandarasi, alafu afanye. Lakini kumbe kuna njia nyingine za kutekeleza miradi ambazo zinachukua muda mfupi, kwamba unaweza kumpa mkandarasi mmoja na akafanya kazi na kwa gharama ambayo kwa kweli itakuwa mnapata kitu bora, lakini kwa gharama pia ambayo ni nzuri. Kwa wakijua, naamini viongozi wetu pia wanaotusimamia itasaidia sana namna ya kufanya kazi pamoja na wahandisi na kuwa na maamuzi ya pamoja ili kuweza kusogea mbele.
Tutegemee nini sasa kutoka TARURA baada ya mafunzo haya?
Ninachotegemea, tunapotegemea kwanza kuwa na kazi ambazo ni bora, kwa sababu tunachojifunza hapa sio swala la gharama tu, lakini kuhakikisha kwamba tunapata kazi ambazo ziko bora. Lakini la pili, tutegemee kwamba migogoro itapungua ya kimkataba kwenye utekelezaji wetu. Tatu, tutegemee ufanisi kwa maana ya muda, kwa sababu utekelezaji wa miradi ilikuwa inachukua muda mrefu, kwa sababu mnakuwa mnabishana vitu ambavyo hamvijui, lakini mnapofundishwa vinasaidia kupunguza ule muda wa kutekeleza mradi.